Mtazamaji wa JAI Online TV, ni mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali. Mwathirika wa pili wa ukimwi aondolewa virusi. Jopo la wanasayansi limetangaza kufanikiwa kumwondolea virusi mwathirika wa virusi vya ukimwi ama VVU kwa kutumia tiba ya kupandikiza uboho kutoka kwa mtu ambaye hajaathiriwa na virusi hivyo. Huyu ni mgonjwa wa pili. Hiki ni kisa cha pili kilichoonyesha mafanikio kama hayo baada ya kile cha kwanza cha mwaka 2007. Ingawa wanasifu matokeo ya utafiti huo, lakini wanaonya kwamba ni mapema mno kumthibitishia kwamba amepona. Tafiti walitangaza kuwa mtu huyo alikuwa ameambukizwa virusi vya ukimwi, sasa yuko katika hali nzuri. Huyu ni mwathirika wa pili wa VVU kufanyiwa matibabu kama haya, ambaye amefanikiwa kuondolewa virusi hivyo vilivyoathiri takriban watu milioni 37 duniani kote. Mgonjwa huyo aliomba timu yake ya matabibu kuficha utambulisho wake. Matibabu na matokeo yalichapishwa katika jarida la kisayansi la kimataifa la Nature na yanatarajiwa kutangazwa rasmi katika mkutano wa masuala ya tiba utakaofanyika huko Seattle, Marekani siku ya Jumanne. Wanasayansi walitumia njia ile ile ambayo ilitumiwa na kuonyesha mafanikio kwa mgonjwa wa VVU mjini Berlin, Ujerumani mnamo mwaka 2007. Kiongozi wa jopo la utafiti huo, Ravindra Gupta, alinukuliwa akisema kufanikiwa kwa hatua hii ni kuonyesha ahueni kwa mgonjwa huyu wa pili na kulitokana na mbinu ile ile iliyotumiwa awali kutokana na mgonjwa wa kwanza wa Berlin kutoonyesha shida yoyote. Katika visa vyote viwili, wagonjwa walipandikizwa uboho kutoka kwa watu waliokuwa na uwezo wa kuhimili VVU, lakini pia alisema kubadilisha chembechembe hai za waathirika na watu hao kutoonekana kumwezesha mgonjwa kuzuia virusi vya ukimwi kurejea tena baada ya matibabu. Mgonjwa huyo aligunduliwa na VVU mnamo mwaka 2003 na amekuwa katika tiba ya kudhoofisha makali ya virusi vya ukimwi tangu mwaka 2012 ARV. Tiba hiyo hudhoofisha tu virusi na hivyo na si kuviondoa. Alifanikiwa kupandikizwa uboho mnamo mwaka 2016, lakini akiendelea kutumia tiba ya muda wa miezi 16 kabla ya kuacha matibabu hayo, na tangu hapo hajaonyesha dalili yoyote za kuwa na virusi kwa miezi 19 sasa. Amesema hajaona virusi hata baada ya kupima. Hata hivyo, alionya kwamba ni mapema mno kusema kwamba amepona. Mtafiti huyu alisema mafanikio haya ya mara pili ya kuviondoa virusi vya ukimwi kwa kutumia njia hiyo ya kupandikiza uboho itasaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa tafiti za kimatibabu, lakini akisisitiza kuwa upandikizaji huo uboho ambao ni hatari na unaouma na wenye gharama kubwa hauwezi kuwa chaguo bora zaidi la matibabu ya VVU. Ni asilimia 59 tu ya watu wanaoishi na VVU duniani kote wanaopata ARV. Watu milioni 1 hufa kila mwaka kutokana na magonjwa yanayohusiana na VVU na ukimwi. Karibu watu milioni 35 wamekufa kutokana na ukimwi tangu kuanza kwake mnamo mwaka 1980. Mtazamaji wa JAI Online TV, usisahau kusubscribe, like na kucomment kupitia JAI Online TV.